FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews 24, kama kawaida ni muda wako mzuri wa kuweza kufuata taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Na kuomba uweze kunipa sikio lako mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari, nasema karibu. Tuanzie na huko Rugezi ambako mapambano yameshuhudiwa asubuhi ya siku ya Jumatatu ya wiki tunayo kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa Twirwaneho wakishirikiana na M23 maeneo ya Rugezi na Tibiangoma sekta ya Mutambala tarafani Fizi, ambako wazalendo walifaulu kurudisha waasi hao nyuma, amethibitisha mkuu wa kundi la FABB Delfe Kalembe Ngoma Nzito. Katika mazungumzo nasi, kiongozi huyo amesema kuwa adui alikuja kwa kasi ili kushambulia ngome za wazalendo bila mafanikio, kwani wazalendo walikuwa imara. Huyu amesema raia wawe na tumaini na wazalendo, kwani watahakikisha wanafukuza waasi hao maeneo ya nyanja za juu.
Wakati nilitoka Uvira nilikuja mpaka nikuje shambulia adui mwenye kuketi hapa Rugezi, tuangalie gisi itaweza ingia nani Minembwe. Raia watulie, watulie, maana adui tutamkadiria. Okay, kwa siku ya leo tuliingia katika mapambano ndipo asubuhi mpaka mida hii kabisa, ushambulizi ni mwingi, hakuna tatizo, lakini adui tumeona tumemshambulia zaidi. Hatuna muda wa kupatia adui nyakati ya kusema kama eti aketi ndani ya vijiji vyetu. Sisi ndio tunajihami kushambulia adui na tutaendelea kumshambulia kama arudi nyuma, mpaka tutashambulia adui mpaka mwisho. Mapambano hivi tulikuwa na mapambano Timbia Ngoma, kwenye kempe ya Timbia Ngoma, Rugezi kwa sabuni, Badizi, pale kote tulishambulia kabisa, tulishambulia adui. Tumesukuma adui, hatuwezi tukarudi nyuma, tulikuwa na nguvu za zaidi. Hata kesho mpaka tushambuliane hadi mwisho. Mapambano simamia moja Bigaragara, wengine wamesimamia Badizi, ni hapo hivyo. Jinsi tumeona jinsi tumejipanga, haya watulie, wawe tulivu, maana tumesimama imara kwa kushambulia adui. Amepanda kuingia Kundo ndo eti ataenda Uvira, lakini nyuma yake kuna moto kipepeo, tutampiga hadi mwisho kabisa. Gari zimejaa za kumpiga. Bilani yeye ni kusema kama adui tumemrepuse tu nafasi zimoja tumemrepuse, kuna nafasi zingine nafasi kidogo, makepe kidogo, lakini bidhaa ni mamaiti ndio zenyewe zinaonekana onekana, lakini hakuna mateka. Kwa hiyo tuna nguvu zaidi, maana ya kuonana na FARDC na president wetu kutuapuie, tumekuwa na nguvu nyingi, na huyu adui alikuwa mwingi, lakini tumeona adui ameregea zaidi na tutamrepuse, maana adui alikuwa anajirundika huku Rugezi, lakini tumeona jinsi adui amejipanga ni wa kidogo zaidi.
Na kwingineko ni huko Kilembwe ambako kutathmini juu ya hali ya usalama ya sasa na pia kuomba raia kwa umoja wakati huu ndio ilikuwa moja ya lengo la ziara ya kikazi iliyoendeshwa na administrator wa tarafa la Fizi ndani ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe mwanzoni mwa wiki. Kwake Zawadi ya Bandelo Abambe, mkuu wa sekta ya Lulenge, alipohojiwa na TV yako, ameanza kwanza kutoa mwangaza juu ya ziara ya administrator wa tarafa la Fizi Sami Kalonji Badibanga.
Ni kweli unayouliza kwamba kama administrateur wa tarafa la Fizi ametembelea Lulenge na alifika tangu jana tariki 24 ya mwezi wa mnane mwaka huu. Alipokelewa kwa kishindo, kishindo kikubwa sana, na tukashukuru kwa sababu ni mara ya kwanza tangu mimi chef de secteur wa Lulenge kupewa madaraka na serikali kuu ya Kinshasa. Ni mara ya kwanza Mheshimiwa administrateur wa tarafa la Fizi Sami Badibanga Kalonji kutembelea sekta ya Lulenge. Tariki 25 Mheshimiwa administrateur alifanya kikao kikubwa ya Conseil de Sécurité élargi yenye ilikusanyisha wa chef de groupement wote watano wa sekta ya Lulenge, ilikusanyisha vitengo tofauti ikiwemo société civile zote, ikiwemo wamama, ikiwemo jeunesse ya Lulenge, ikiwemo wazalendo FARDC.
Na pense na maservice zote za leta zilikuwemo ndani. Kwa kweli message ilikuwa ni mbili tu. Administrateur wa tarafa alitembelea kuja kuona population yake ya Lulenge, sababu malalamiko ni mengi ya watoto wa Lulenge. Kwa kikao hiki mheshimiwa aliweza kutuonesha sababu ya maneno mawili makubwa.
Hata hivyo, namba moja huyo wa sekta Lulenge ameongeza kuwa swala la usalama halikuwekwa kando katika mkutano huo wa usalama. Zawadi ya Bandelo Abambe amerejea mara tena.
Ya kwanza tuliongea sababu ya usalama, usalama mdogo wenye kutanda katika sekta ya Lulenge. Nikwambia kwamba sekta ya Lulenge ina groupement tano. Kati ya hizo groupement moja ya Basimunyaka Sud ni yenye kusumbuliwa sana na maatrocités kila siku. Mimi kama kiongozi wa sekta niliwahi kumwonesha mheshimiwa hiyo situation dans les moyens plateau ya sekta ya Lulenge mu groupement ya Basimunyaka Sud ni yenye kusumbua mawazo. Yeye kama kiongozi wa tarafa angalie namna moja wala ingine, sababu raia wangu wa groupement ya Basimunyaka Sud wawe na amani. Hapa Kilembwe na mu groupement ya Basimunyaka Sud kuna distance ya 78 km. Sasa wakati adui amekwisha kupatikana mu sekta ya Lulenge mu groupement ya Basimunyaka Sud, ina maana sisi raia wa sekta ya Lulenge tunapaswa kuwa makini. Na kwa ile mheshimiwa aliweza kualika wakaaji wote wa sekta ya Lulenge kwa umoja, sababu ya kukingia adui mwenye kutaka kunyang'anya nchi yetu ya Kongo, nchi yetu ya Nord na Sud Kivu. Na kwa kweli mimi kama kiongozi wa sekta, na mimi niliwahi kuonesha population ya kwamba inatubidi tujenge umoja, undugu na usalama. Kuwa na usalama ni sisi wote kuelekeza mawazo kwa kukingia adui asipate njia, sababu Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi ametuambia ya kwamba le peuple d'abord. Yana maana sisi wote tunapaswa kwanza kukingia raia wetu, kukingia nchi yetu na wale wa agresseur. Mheshimiwa aliweza kuonesha pointi ya pili ilikuwa sababu ya kutafuta amani katika sekta ya Lulenge. Amani nataka kusema nini? Amani katika wami wa asili, le conflit coutumier. Wami wa asili hawapashwi kuwa na mamizozo kati yao. Wami wa asili wanapashwa kupendana, sababu wote wana lengo moja tu la kuchunga udongo wetu, mali na raia pamoja.
Na huko Baraka ni kwamba shirika la uchukuzi wa watu pamoja na mizigo ya Sepro limetoa siku 7 pekee kwa waendesha pikipiki wanaofanya kazi hiyo huku akivalia ndala na kaptula, hivyo ni kisha kupiga marufuku mara kadhaa kwa waendesha pikipiki wanaofanya kazi bila kuheshimu mavazi yanayohitajika. Akizungumza na TV yako, Mpunjelisha Lesemp amesema kuwa kuna baadhi ya waendesha pikipiki ambao wanaendelea kugairi licha ya uhamasishaji waliotoa.
Wakivaa makapitula inakuwa ndo kawaida, na ile inaleta haya sana kwa sisi viongozi wa shirika za wachukuzi katika jiji la Baraka na hata tarafa nzima la Fizi. Kwenye swala hilo nafikiri kwamba si mara ya kwanza sisi kuliongelea, tumeshaliongelea mara kadhaa, lakini tunaona kwamba vile waendesha pikipiki hawajaheshimu kile tulichoongea. Tunapoongea kitu si sababu tunakuwa na faida yoyote ile kubwa sana, lakini ni kwa ajili yao, ni kwa faida yao. Lakini wao unapofanya kitu kwa faida yao, wao wanachukua kama vile unawasumbua. Wakati transporteur anatembelea pikipiki akivalia mapapa, hapo anakuwa ye peke anajiweka mudanger, lakini wao hawajuaji hivyo, na sisi hatuwezi kuwaacha wawe vile, maana sisi pia ni waganga. Kuna waganga wale ambao wanatibu na kuna waganga ambao wanasaidia kwa kukinga. Sisi tunakinga ili wasije wakapatwe na madhara mengi katika kazi zao, lakini wao huwa hawaelewi hivyo. Kwa kuona kwamba tumeshasema mara kadhaa, hadi sasa wanaendelea kuvalia makapula, wanaendelea kuvalia mapapa katika barabara. Nataka kuwaambia leo, tunataka kuwaambia kwamba tunataka kuchukua azimio zingine ili wao waweze kuheshimu sheria, maana sisi ni viongozi wao.
Na tunakuaga na hatua zimoja ambazo tunaendaga nazo taratibu ili kuogopa kwamba wasikuwe brutalize na maservice za leta. Serikali iko na kitengo chake ambacho kinahusika na kuweka ordre barabarani, lakini wao ndo wanakuaga wanalia kwetu kutuambia kwamba hapana, wanakuwa wanatutracasser, wanakuwa wanatutracasser. Kile kitengo ni kitengo cha PCR. Tunakuwa tunazuia kile kitengo kisikuwe kinafanya kazi ambazo wanatakiwa kufanya, na yote ni kwa ajili tu ya kutetea wanamemba wetu, sababu wao wanaliagaliaga wa PCR wanatutracasser, wa PCR wanafanya vile, lakini utakuta kwa njia nyingine PCR wanafanya kazi ambazo wanastahili kufanya, zile za kuweka ordre mu barabara. Tunawaomba dans l'urgence wote wabadilike. Hatutaki kuona shofere yote ambaye anavalia mapapa anaendesha, ambaye anavalia kapitula anaendesha.
Mwishowe ameongeza kuwa wanatoa siku 7 ili wale ambao wanaendelea na tabia hiyo wajiandae, la sivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Endapo wataendelea tena, tumewapa siku 7 za kuwachunguza. Kama tena wataendelea, tutaruhusu kitengo cha PCR kifanye kazi yake kwa ajili yao. Na wazo yote wanaifanya kwa ajili mu centre ville ya Baraka, hamuna kitengo cha PCR. Tuliweza kuomba PCR itoke katika marompwe za muvile ya Baraka, c'était juu ya malalamiko yao. PCR wanatufunga, PCR wanaanza kutracasser muvile, tukaambia PCR tunaona tracasserie inasemekana kwamba inafanyika sana muvile ya Baraka. Kwa hiyo tunaomba muangalie namna gani ya kuacha zile eneo ambazo wamotari wanapita sana muvile ya Baraka juu malalamiko yao ipo. Lakini kwa sasa tunaona kwamba tosha PCR pale ndio inakuwa sasa inaenda aggraver comportement za mubaya wa transporteur, jambo ambalo hatuwezi kuruhusu maofisi ziende zinatukaniwa kwamba hazifundishi watu, hazifundishi wa mambre wao vizuri juu ya comportement, alors que tuko tunasensibiliser kila siku na wa transporteur wiko wanapenda kutuelewa. Kwa hiyo tunasema kwamba baada ya hizo sasa tunawapa, ndipo wataendelea kujicomporter vile, basi sisi kama vile viongozi wa shirika za wachukuzi tutakwenda kuona kitengo cha polisi wa usalama barabarani na kuwaomba waikale kumarompwe mu centre ville na waanze kufanya kazi ya control ya wale madereva ambao wanaendesha mapikipiki wakivalia makapitula, wakivalia mapapa.
Meya wa mji wa Baraka amewataka wanafunzi wanaosubiria matokeo ya mitihani ya taifa mwa Exetat kuepukana na furaha kupindukia ambayo inaweza kuleta madhara mabaya hapo baadaye. Akiwa kwenye mahojiano na TV yako, meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mwongelwa amesema kuwa wakati wa matangazo ya matokeo ya mitihani ya taifa ya Exetat ni vyema wanafunzi kusherehekea kwa utulivu na sio kutembeza pikipiki kiolela bila kuheshimu sheria za barabarani. Emerite Tabisha amezungumza nasi.
Tunatangazia wanafunzi kweli, wanafunzi vijana bajene benye munamaliza somo la sita, hasa Kinshasa tumekwisha kuona maaksida. Kuna wenye walipata diplome haweko tena kwa sababu ya jazba kubwa kubwa sana. Kupata diplome inakuwa kama vile inakuwa kitu kingine, na kwa wakati huu diplome d'etat ni kama njoo mwanzo wa kuanza kusoma. Sasa diplome d'etat sio kitu, oneni ya kwamba unapata cheti cha wewe uanze sasa kusoma. Kwa hiyo waendeza pikipiki, association za mapikipiki, nanyi mtusaidie. Watoto wanaenda kwenye pikipiki wamelewa, wengine wanajipakiza ine tano kupikipiki moja, wanaitembeza sijue namna gani. Hasara ziko zinaripotiwa fasi nyingi. Kwa kukinga watoto, sisi serikali tunasema hivi, hatutaki ile majazba kwa kartasi ambayo haijakupa kitu. Hii kartasi ingaliki ya chini sana, ndo uanze sasa kusoma. Kuendeza mapikipiki, fanyeni ange na watoto ambao wako wanakamata mapikipiki kwa kufanya sherehe. Sio vibaya kufurahi mtu amepata kitu kizuri, lakini sherekeeni kwa akili, kwa kujua kwamba hapa naanza mwanzo, na pia msherekee mkijua ya kwamba mko wa responsable wa maisha na yenu na ya jamaa na ya jamii.
Penzi mtazamaji wa Fizi News 24, bila shaka hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Na kushukuru wewe ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho, ila nakuomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe, vile vile na kusambazia wengine ili wawe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.